Hapa ni Simba Sports Arena, tuko na mashabiki wa Simba hapa, tunataka tuzungumze nao mawili matatu kuhusu timu yao ya leo. Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, unaweza ukatuambia mmejipangaje na hii mechi ya leo dhidi ya Al Ahaly?
Asante mwandishi wa habari. Mimi kwanza naanza kwa jina. Jina naitwa Pambano Richard Sizanga.
Sogea hapo na kinga mwanga.
Mimi mechi ya leo tumejiandaa vizuri sana na tunahitaji matokeo ya leo ili tujiweke kwenye mazingira ambayo yanaweza yakatusababisha tufuzu nusu fainali. Hii nusu fainali hii inayokuja tunahitaji kwa hamu na ari, unaona. Kwa hiyo matokeo ya leo ndio yatatupa njia ya kwenda nusu fainali. Tumejiandaa, wachezaji wetu wako imara, wachezaji wetu wako vizuri, hatuna majeruhi hata mchezaji mmoja. Tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya Al Ahaly, tuko tayari kwa mchezo.
Mapema sana. Kwanza kwa jina naitwa Eddie Winfred Mtani, el maarufu DJ First Aid Yellow Masai Kana Kamfumo, shabiki kindakindaki wa Simba. Na hapa tulipo unapoona hapa, hili ni shina maarufu kwa kola nzima la Simba, linaitwa Simba Sport Arena. Sawa, labda nikuhakikishie kitu kimoja. Kuna swali umeuliza la kizushi, lakini mimi nataka nikueleze kitu kimoja, sawa? Kufungwa na Yanga goli 5 ile, unajua dabi zote duniani zinatokea. Yaani hizo ni dabi, dabi na mambo mengi sana. Ukiangalia hata Mamelodi Sundowns alimfunga goli 5 huyu huyu unayemwita bingwa Afrika. Sisi tumekutana na Al Ahaly nadhani tangu miaka 80 hajawahi kutoboa kwenye hii ardhi. Yaani akija anapigwa anaondoka. Ni siku za karibuni ndo amejaribu kutoa draw. Uongo? Mimi na uhakika kwa sababu mimi ni kindakindaki na nafuatilia. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kitu kimoja, sawa? Kikosi chetu kiko imara, hatuna majeruhi hata mmoja. Unaona? Na aliyekuwa majeruhi ni Krama, ameshapona. Kuhusu swala la magoli, ondoa shaka. Tuna goli hizi. Hizi. Asisti za Chama hizi. Labda kwa kumalizia tu tuwakumbushe mashabiki kote duniani, hasa wanayanga wanaosema kwamba mechi yao inaongelewa sana duniani. Tunawakumbusha tu dabi ya Afrika ni Simba na Ahly peke yake. Kwa hiyo unapokuja hapa tambua wazi kwamba unakuja kuhoji dabi ya Afrika, Simba na Al Ahaly. Hii ndio dabi ya Afrika. Asante sana. Piga kelele.
Mimi naitwa Shabani Hamisi Mkungu, ni kama mhasibu wa Mini Sport Arena Bulyanhulu.
Karibu. Nilikuwa ni wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, nilikuwa naomba utuelezee ugumu wa mechi ya leo. Mechi ya leo unaionaje ugumu wake?
Na mechi ya leo ni ngumu, lakini kutokana na Simba jinsi walivyojipanga, nadhani tunaweza tukapata matokeo. Wachezaji wote wa Simba Sport Club ni wazima, hakuna injury. Nadhani kama mwalimu atapanga vizuri kikosi, tunaweza kupata magoli zaidi ya matatu, lakini mechi uhalisia ni ngumu, hakuna wepesi wote wa mechi ya leo. Al Ahaly tumekutana nao mara nyingi, lakini matokeo yake huwa ni magumu.
Sawa. Kwa kutathmini, kukadiria, unahisi mnaweza kupata magoli mangapi kwenye hii mechi ya leo?
Matarajio ya mechi ya leo ili tufuzu, kwa sababu mechi ya leo sio ushindi peke yake, inabidi tufuzu kwenda nusu fainali. Kwa mechi ya leo inahitajika magoli kidogo yaanzie hata kama ni mawili au matatu, lakini tukipata goli moja au draw inaweza ikatupa wakati mgumu wa kufuzu, kwa sababu mechi ya leo inahitaji tuimalize uwanja wa Benjamin Mkapa, la sivyo mechi kwetu ya marudiano itakuwa ni ngumu zaidi. Lakini tukipata matokeo mazuri, nadhani inaweza ikatupa wepesi wa kufuzu kwenda nusu fainali.
Wewe naona ni shabiki wa Yanga na uko katikati ya mashabiki wa Simba, unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri tu kwa sababu leo inacheza Simba, sisi tunasubiri kesho, lakini leo tutawasapoti Simba, tunawaombea washinde kesho na sisi watatusapoti.
Unaiongeleaje hii mechi ya leo kati ya Simba na Al Ahaly, au unatabiri kipi kwenye hii mechi ya leo?
Mechi ya leo kuitabiri ni vigumu sana. Mechi ya leo kwa kikosi cha Simba na cha Al Ahaly, kikiangalia Simba inatakiwa wajipange sana.